Sasa tukija kwenye Royal Q kama Royal Q sasa, nikielezea Royal Q sasa, Royal Q ni nini? Royal Q ni nini? Kwanza kabla sijaanza kuelezea Royal Q, niwaambie tu kwamba mpaka sasa duniani, yani mpaka sasa duniani, 50% ya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na binadamu zinafanywa na maroboti. 50% ya kazi ambazo zilikuwa zilitakiwa binadamu ndio awe anazifanya, maroboti sasa hivi ndio ameshikilia hizo nafasi, ndio yanazofanya hizo kazi. Alafu 50% zilizobaki ndio sisi tunafanya, binadamu sisi wenyewe ndio tunafanya. Kwa mpaka hapo tumeshagawana. Artificial intelligence ambayo tunasema ni akili bandia, ambayo ndio robot, wanafanya 50% ya kazi ambayo tutakao sisi ndio tufanye, alafu 50% zinafanywa na binadamu. Kwa hapo unaona kabisa hata swala la ajira kwamba tunapoelekea pakoje huko mbele, unaona kabisa. Kwa maana hiyo ni kwamba robot mmoja, yani mfumo ulivyo wa hizi artificial intelligence, yani mfumo ulivyo ni kwamba robot mmoja ana uwezo wa kufanya kazi ambayo ingetakiwa ifanywe na watu 100. Roboti mmoja tu. Huyo roboti mmoja kwa upande mwingine wa kazi, inategemea ni kazi gani ambayo anaifanya, ana uwezo wa kufanya kazi ambayo ingetakiwa ifanywe na watu 1,000,000. Sasa hapo kuna gap la watu ambao wamekosa ajira. Ndio dunia ambayo tupo sasa hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu intelligence, tunapozungumzia kuhusu intelligence bot au tunapozungumzia kuhusu artificial intelligence bot, ni kwamba ni robot ambaye amewekewa mfumo wa akili bandia kwa ajili ya kufanya kazi ambayo binadamu angetakiwa aifanye, ila sasa huyo robot yeye ndo anayoifanya. Sasa nikija kwenye Royal Q sasa, Royal Q ni artificial intelligence bot. Royal Q ni application, yani hii Royal Q ni application ambayo imewekewa mfumo wa akili bandia kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya kutrade cryptocurrency au kazi ya kufanya biashara ya kuuza na kununua hizi sarafu za kidigitali. Na anafanya kazi hii badala yako wewe. Ni kazi ambayo utakuwa wewe uifanye, lakini anafanya kazi hii badala yako wewe. Na ni kwa nini Royal Q? Kwa nini binadamu asifanye kawaida? Hii kazi ya kutrade au ya kununua hizi sarafu za kidigitali zikiwa zipo chini, zikipanda thamani zinauzwa, ni kazi ambayo mpaka sasa kuna binadamu wanazifanya bila hata kutumia maroboti. Yaani mpaka sasa kuna binadamu wanafanya hii kazi ya kutrade hizi sarafu za mtandaoni na hawatumii maroboti. Sasa ni kwa nini roboti amekuja? Sababu ipo. Roboti huyu amekuja kwa ajili ya kuondoa kile kipengele cha kisaikolojia cha kupoteza pesa mtandaoni. Roboti huyu amekuja ili kuondoa kile kipengele cha kisaikolojia cha kupoteza pesa mtandaoni. Amekuja kuondoa ile hofu ya kupoteza pesa mtandaoni. Kwa watu ambao wana trade manually bila kutumia robot, huwa wengine hawalali, wanabaki macho masaa 24 siku nzima, mchana na usiku, muda wote wanachungulia soko, maana hili soko lina tabia ya kupanda na kushuka, kama nilivyowaambia kwamba hizi sarafu zina mpango, huwaga zinapanda thamani na kushuka thamani. Kwa muda mwingine unakuta zinashuka tu kwa kasi, yani zinashuka kwa kasi. Kwa hiyo kama ulikuwa una trade manual, kama uliweka 100,000 yako pale au dola zako sijui tuseme umeweka dola 50 pale, likiporomoka pale unakuwa umepoteza ile pesa. Yani inakuwa imepotea, yani imeliwa, umepoteza hela. Na kwa nini unapoteza hela? Tunauziana hizi sarafu za kidigitali. Kwa hiyo ukipoteza huko, kuna mwingine kule kapata. Kule akipoteza kule na wewe huko unakuwa unapata. Kwa hiyo ukipata, kuna mtu kule kapoteza. Yaani ile bei haijafikiwa. Bei ambayo anataka auzie haijafikiwa. Kwa hiyo huyu robot amekuja kuondoa hicho kipengele cha kupoteza pesa. Kwa hii pia niseme tu ni biashara ambayo unaifanya kwa starehe. Yaani biashara pekee duniani ambayo unaifanya kwa starehe. Ni biashara ambayo unaifanya bila kuingiza hasara yoyote. Ni 100% faida tu. Na nasema hivyo kwa kujiamini, ndio maana tunajiamini pia kualika watu kuwapa elimu kuhusu hichi kitu, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kusaidia hata huyu aliyekualika pia katika hii group.
Aliyekualika katika hii group inabidi umshukuru. Na ukiingia kwenye business pia inabidi pia vile vile umshukuru sana kwa kusababisha wewe mpaka umeingia kwenye business hii. Maana business ambayo hutokaa ujutie. Zaidi hapo utataka tu kualika pia na ndugu zako, rafiki zako, ili kusudi waingie katika kufanya hii business. Kwa hiyo tunavyozungumzia Royal Q, kazi yake kubwa ni hiyo ya kuondoa hivyo vipengele hivyo, kipengele cha kupoteza pesa, kipengele cha kukuondoa hofu, kipengele cha kukusababisha wewe ufanye kazi zako zingine. Kazi hii ya kutrade cryptocurrency afanye huyu robot. Kwa hiyo inakupa uhuru wewe wa kuendelea kufanya shughuli zako zingine. Kama uko busy na shughuli zako zingine utaendelea kufanya kama kawaida, huku robot atakufanyia kazi yako mchana na usiku ndani ya masaa 24, siku 7 za wiki, kila siku bila kupumzika. Ndio faida ya huyu robot. Kwa hiyo nirudi nyuma sasa. Huyu robot kihistoria roboti huyu alianza kutengenezwa mwaka, alianza kufanyiwa majaribio niseme, au kuundwa mwaka 2017 ndio walianza kumuunda huyu robot. Na kuanzia mwaka huu 2017 ikaanza kufanyiwa pia majaribio, lakini majaribio haya yalikuwa yanafanyika majaribio ya kweli, yani majaribio ambayo yani ya kumtuma kweli sokoni, anaenda anafanya trading kabisa. Kwa hiyo 2017 alikuwa anafanya trading katika majaribio, 2018 pia katika majaribio, na kuna watu wachache walikuwa wanamiliki huyu robot. Yaani niseme mfano kama mimi nipo Dar, labda nipo Oysterbay, nikawa nimeanzisha programu yangu hii ya robot. Hapo nikasema kwa kuwa nafanyia majaribio, basi ngoja watu wa labda shule fulani, kuna walimu fulani pale niwapatie hii application waanze kuifanyia majaribio. Bwana hivi labda kuna chuo fulani cha UDSM pale, niwapelekee hii program waende kuifanyia majaribio kwamba je, ipo sawa, haileti shida sokoni. Kwa hiyo ikafanywa pia 2018 ikawa inafanywa majaribio, lakini watu wakawa wananufaika nayo, maana ilikuwa inaingiza pesa. 2019 pia ni ndani ya majaribio, 2020 pia ikawa pia ndani ya majaribio. 2021 sasa ndio ikawa official sasa, baada ya kujithibitishia kwamba kweli hii program ni nzuri na haina shida yoyote sokoni na haitoletea watu shida wakiitumia, wakaenda sasa kuiachia kwa dunia nzima kwamba kila mtu awe anaitumia hii program. Yaani kila mtu awe anatumia hii program dunia nzima. Kwa hiyo ndio ikaachiwa mwaka 2021, mwaka jana, ikaachiwa sasa rasmi kwamba hii ndio ianze kutumika kwa kila mtu duniani. Ilikuwa ni mwezi wa 3 ikaachiwa rasmi sasa, ndio ikaanza kusambaa dunia nzima, kila mtu akawa anaitumia, mpaka sisi sasa na sisi tukawa tumeipata, tukawa tunanufaika nayo. Kwa hiyo ni programu ambayo ilifanyiwa majaribio ndani ya miaka 4, lakini ndani ya hiyo miaka 4 pia ilikuwa inafanyiwa majaribio lakini ndani ya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kimethibitishwa kabisa, ni kampuni ambayo imethibitishwa kabisa, na ni kampuni ambayo inamiliki haya marobot, na ni kampuni ambayo imejikita katika kufanya biashara ya kuuza haya marobot. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo hii Royal Q haijakaa kilele mama. Hii Royal Q haijakaa kilele mama, ni kitu ambacho kiko real, kinatambulika duniani. Ni maroboti ambayo yanafanya trading ya kutrade sarafu hizi za kidigitali. Kwa hiyo ule utajiri ambao niliwaambia kwamba unatoka katika mfumo huu tuliouzoea unahamia katika cryptocurrency, yani unahamia mtandaoni katika fedha za kidigitali hizi digital. Maana yake ni kwamba ule utajiri unaohamia kule, sasa hichi chombo cha Royal Q ndio chombo chetu ambacho kinatusaidia sasa kwenda kuchota zile pesa ambazo zinahamia huku mtandaoni. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Hichi chombo hichi cha Royal Q ndio chombo ambacho kinatusaidia sasa kwenda kuchota zile pesa ambazo zimehamia huku mtandaoni. Kwa kazi kubwa ya huyu robot, atakuwa anafanya kazi ya kununua na kuuza cryptocurrency hata kama wewe haupo. Kwa hiyo utamtuma tu sokoni, ataenda sokoni, atanunua mwenyewe na kuuza mwenyewe na kukuletea faida yako na kukuachia faida yako pale na mtaji wako pale pale. Kwa hiyo utakachokifanya huyu robot sasa, utakachokifanya utapatiwa linki na mtu ambaye ameactivate robot. Ukishapatiwa linki na huyu mtu utajisajili. Ukishajisajili utaenda kudownload application ya Royal Q ambayo inapatikana Play Store, ambayo application hiyo ndio robot. Yaani application hiyo ndio robot. Application hiyo ndio yenye ndani yake ina mfumo wa akili bandia, ambao huo mfumo ni setting. Naweza kusema huo mfumo, Niseme tu hiyo robot ni setting, hizo settings zimeundwa kwa ajili ya kusoma soko na kufanya biashara ya cryptocurrency. Kwa hiyo zipo kimahesabu, zipo kimahesabu. Kwa hiyo ukisha download application yako, umeshajisajili kila kitu, umedownload application yako pale Play Store, utakuja sasa, utatakiwa umuactivate huyu robot. Sasa unamuactivate vipi? Huyu robot unamuactivate kwa $120, ni sawa na 280,000 pesa za Kitanzania, ambapo hizi 280,000 sasa utaziingizia kule kwenye benki yako ya mtandaoni ambayo ni Binance. Utaziingiza kule, kuna namna ya kuziingiza. Ukishaziingiza kule zitaingia. Ukishaingia kule utazihamishia sasa huku Royal Q. Ukizihamishia Royal Q sasa ni kwa ajili ya kumnunua huyu robot. Huyu robot anauzwa kwa $120. Sasa hutakiwi uhamishe tu $120 hapa Royal Q, bali utatakiwa uhamishe $140 ndio zije hapa Royal Q. Ila unaweza ukahamisha $120 kwa ajili ya kufanya affiliate tu ukishamiliki huyu robot. Ila kama unataka kufanya na trading kabisa, utahamisha $140 na $20 itabaki. Ushamactivate kwa hiyo $120, $20 itabaki pale pale Royal Q kwa ajili ya gas fee. Nitakuja kuzungumzia hiyo gas fee kwamba ina maana gani. Kwa hiyo ukishamactivate vizuri pale $120 ukamactivate, tayari utakuwa unamiliki huyu robot. Moja kwa moja utakuwa membership, utakuwa V1. Huku kuna madaraja pia, utakuwa upo V1. Ukishakuwa V1 pale tayari unamiliki huyu robot. Sasa kuna mawili, kama utaamua kufanya trading, ile $20 iliyobaki pale ile itabaki pale pale Royal Q. Ila huku Binance itabidi sasa uweke mtaji kwa ajili, kwa sababu tayari unamiliki robot, itabidi uweke mtaji kwa ajili ya robot kuufanyia kazi, ambapo mtaji huo ndio robot atafanya kazi ya kuuza na kununua hizi sarafu za kidigitali. Yaani ile kazi ambayo utakuwa wewe uifanye sasa ndio huyu robot sasa ataifanya ya kuuza na kununua sarafu za kidigitali. Ndio kazi kubwa ya huyu robot. Na atanunua soko likiwa lipo chini, likipanda anauza kwa faida. Ila kama halijapanda lipo chini, hawezi akauza kwa hasara. Kuna ufafanuzi wake pia, ukishaingia kwenye biashara mengi utajua. Hapa naelezea tu in short ili muelewe. Kwa hiyo ukishamu activate umemaliza, utaanza kumwekea mtaji. Sasa mtaji ni nguvu zako mwenyewe, pesa kiasi chako utakachokitaka, ila kuanzia $20 kwenda juu. Sasa juu haina maximum, sijui au kiasi chako unaweza kuweka hata $1,000, $2,000, dola, yani ni wewe mwenyewe sasa utakavyojiamulia mwenyewe, na faida utakuwa unapata. Ila faida ni faida kulingana na mtaji wako, ila utakuwa daily lazima upate faida, lakini kulingana na mtaji wako. Kwa hiyo ukishamiliki kama hivyo utaanza kufanya biashara. Sasa kuna mwingine unakuta anaingia lakini hana mtaji, ameshamuactivate robot lakini hana mtaji. Kwa mwingine atatafuta, atafanya affiliate, maana kuna upande mbili. Kuna upande wa kumtuma tu robot akufanyie kazi ya kununua na kuuza na kukuletea faida, alafu kuna upande mwingine wa kufanya affiliate, yani kushirikisha watu. Sasa katika hii biashara pia ukishamshirikisha mtu akiactivate robot utakuwa unapata $30, sawa na shilingi 70,000 za Kitanzania, kitu kama hicho. 70,000 pale pale zinaingia katika akaunti yako. Kwa hiyo kila utakayemwalika kwa direct link utakuwa unapata $30 ukiwa uko V1. Sasa hizi pia zina ufafanuzi wake, nitakuja nitafafanua, zina ufafanuzi wake. Kwa hiyo ukishakuwa V1, ukialika mtu utakuwa unapata hiyo dola 30. Ukialika mtu wa pili pia utapata $30. Ukialika mtu wa tatu pia utapata $30. Ukialika mtu wa nne utapata pia dola 30. Lakini pia wale watu pia wakiendelea kufanya trading, kuna asilimia ambazo utakuwa unapata katika faida yao ambao wao watakuwa wanapata. Ndio maana halisi ya affiliate. Hasa hapa naweza kutoa ufafanuzi kati ya affiliate na marketing. Marketing maana yake ni kwamba ukialika mtu, ukipata ile bonus ya kwanza ile ndio imeisha hiyo, hutokaa upate tena, ndio imetoka mpaka utafute mtu mwingine umwalike ndio upate faida. Lakini kwa huku katika huu mpango wa Royal Q ni kwamba ukialika mtu utapata hiyo $30, lakini pia yule mtu akienda akifanya trading kuna kiasi ambacho utakuwa unapata kutoka katika trade zake. Sasa unapataje hicho kiasi? Kuna ile $20 ambayo niliwaambia kwamba inabaki pale Royal Q pale. Sasa ile $20 ndio ina ufafanuzi wake katika hicho kipengele. Sasa ipo hivi, nifafanue hii $20 sasa. Hii $20 tunaita gas fee. Hii $20 haiwezi kupungua bila wewe kuingiza faida. Mpaka ufanye trading na robot ya kuingizia faida ndio hii $20 itaanza kupungua. Ni kama gari na mafuta, gari haiwezi ikaenda au kufanya kazi bila kuiwekea mafuta. Sasa na huku kuna kampango hako. Ina maana kubwa sana hii $20. Ngoja niwafafanulie vizuri.
Sasa jinsi inavyopungua unaingiza faida, ila kama hujaingiza faida haitopungua, itabaki vile vile dola 20. Sasa hii dola 20 kila ukiingiza faida itakuwa inapungua, kila ukiingiza faida itakuwa inapungua. Sasa kule Binance kama uliweka dola 100, afu robot akaifanyia kazi ile dola 100, akawa anaenda nayo sokoni, anauza, analeta faida kila kitu. Ukipata faida ya dola 100, hii dola 20 itakuwa imeisha. Kwa hiyo hii dola 20 hapa Royal Q ina thamani ya dola 100 pale Binance. Kwa hiyo ikija imeisha yote, Binance utakuwa na dola 200 ukijumlisha na ile dola 100 yako ya kwanza ile. Ikija imeisha hii dola 20, itakuwa robot atakuwa amekuzalishia faida ya dola 100. Kwa hiyo jumla utakuwa una faida dola 200, ule mtaji wako na hii faida uliyopata ya dola 100. Kwa hiyo ikiisha hii dola 20, robot atastop kufanya kazi. Ndio maana hata hatukubali iishe, ikibaki dola 2 dola 3 unaongeza. Ila ikija ni kimahesabu, tunapiga kimahesabu hapo ili muelewe vizuri. Ikija imeisha kabisa, utakuwa robot hataweza kufanya kazi mpaka uongeze tena dola 20 zingine. Kwa huko umepata dola, huku Binance umepata faida ya dola 100, jumla una dola 200 pamoja na ule mtaji wako ulioanza nao. Utamega tena dola 20 utazihamishia huku Royal Q kwa ajili ya kujaza mafuta Royal Q robot ili afanye kazi. Kwa hiyo robot akifanya kazi akifanya kazi mpaka ikaisha tena hii dola 20 ya pili uliompa. Huku Royal Q, huku Binance utakuwa una faida ya dola 280 kwa sababu tayari utakuwa umetengeneza tena dola 100. Kwa hiyo kwa kuwa una dola 280, ile dola 20 tena utaimega pale kwenye ile dola 280 utaihamishia dola 20 huku Royal Q. Kwa hiyo pale Binance patabaki dola 260. Hii dola 20 uliyohamisha huku Royal Q ikapiga kazi ikaisha kabisa, huku Binance utakuwa na dola 360. Nafikiri hapo mpaka hapo naeleweka. Kwa hiyo hii dola 20 ina thamani ya dola 100 huku Binance. Ikiisha hii dola 20 huku Royal Q, Binance unakuwa una dola 100. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa tu vizuri kwa mahesabu ya haraka haraka, mtakuwa mmenielewa vizuri. Sasa kwa nini hii dola 20 inaisha? Hii dola 20 inaisha kwa sababu kadri inavyopungua, yule mtu uliyemwalika yule mtu uliyemwalika, yule mtu aliyekualika, niseme yule mtu aliyekualika yule, ukajiunga, ukipiga faida huku, ile dola 20 ikipungua, yule mtu aliyekualika anapata asilimia 20 inayokatwa katika haya mafuta, hii dola 20, kwa kuwa umeingiza faida katika trade zako. Alafu hii dola 20 kampuni nao wanachukua asilimia 20 kutoka katika hii dola 20 inaenda kwenye kampuni. Kwa hiyo wewe katika upande huu wa kushirikisha watu, wewe uliyemwalika huyu mtu hutapata faida mpaka huyu mtu apate faida, na kampuni pia hawatonufaika mpaka huyu mtu apate faida ambayo inakatwa katika mafuta. Kwa hiyo ipo hivyo kwa upande wa affiliate. Kwa hiyo affiliate, utafanya affiliate, utapata labda timu, utajenga timu kubwa, utapata timu ya watu 20. Ukishafika timu ya watu 20, utahamia kwenda V2, utaenda kwenye daraja la V2. Sasa hii V1 hii ukishaingia V2, kinachotokea wale watu wako 20 wote wakipiga trade zao vizuri wakapata faida, yani wakapata faida pap, ile faida zile asilimia 20 zinazokatwa, kila mmoja atakatwa kwenye mafuta pale kwenye ile dola 20. Zile asilimia 20 za watu wako wote 20 zitakuja kwako. Vipi, tunaelewana mpaka hapo? Zile asilimia 20 za wale watu wako 20 zitakuja kwako. Sasa ukiingia V2, ukialika mtu utakuwa unapata dola 20, dola 40 kwa kila utakayemwalika. Utapata dola 40 kila utakayemwalika kwa direct link. Lakini pia wale watu wako wa chini wale watu wako wa chini ambao uliwaalika tokea huko ukiwa V1 huko mpaka umeingia V2, wale watu wakialika watu wao watakuwa wanapata dola 30 kama wewe ulivyokuwa unapata ukiwa V1. Lakini pia wewe hata kama hujawaalika wale watu kule chini utakuwa unapata dola 10 kwa kila ambaye ata-activate huko chini, hata kama hujamuunga wewe, ila tu kwa kuwa yuko ndani ya timu yako, akiactivatiwa na mtu ambaye yuko V1 ambaye ni mchanga kwako, yuko chini yako huko chini, yule mtu wako wa chini yule atapata dola 30, lakini wewe utapata dola 10 kwa kila ambaye atamuactivate mtu wa chini kwa katika timu yako, hata kama wewe hujampa wewe link yako. Kwa hiyo ina mfumo huo hapo, ina ufafanuzi wake mpana sana. Utaenda V3, V4, V5, V6, kuna ni pana sana. Nafikiri audio imekuwa ndefu sana, lakini hii biashara ni pana, yani kiasi kwamba mpaka nashindwa nifafanue vipi. Lakini ni pana mno, ina vitu vingi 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 ndani yake. Lakini mpaka hapo nafikiri mtakuwa mmenielewa.
Karibuni sana kwa maswali. Kama utakuwa mna swali, mtu yoyote mwenye swali aje aulize, tuelekezane vizuri. Ila mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimefafanua kwa kiasi chake, maana ni pana mno, ila kwa kiasi hicho nafikiri mtakuwa mmeelewa vizuri.